Swala la afya na sekta ya afya kugatuliwa kikamilifu. Hii leo baraza la magavana linasema kwamba baadhi ya majukumu yake yamesalia katika serikali kuu. Ahadi yake Rais William Ruto ilikuwa kuhakikisha kuwa fedha na majukumu zinaandamana katika kongamano la ugatuzi la 12. Je, hili limeafikiwa?
Bado halijafikiwa vizuri kwa sababu ziko kazi fulani fulani ambazo bado zimebaki katika vitengo fulani vya kazi ambavyo vimebaki katika serikali, ambapo si serikali ya kati. Sisi tunasema ya kwamba ingekuwa vyema kama Senate vile vitengo ambavyo zile wizara ambazo zinatakana kuachilia vitengo fulani vya katika wizara zao ili viende katika serikali za mashinani. Mimi kwa maoni yangu ni kwamba serikali ya kati iweze kuachilia vitengo hivyo. Ukiangalia kama upande wa afya tunaona kwamba yes, pengine ulikuwa nataka kuniuliza kitu.
Ehe, wakati unasema vile, nilikuwa nataka kukuuliza bunge la Seneti kama ambalo linapiga msasa ugatuzi, mmesaidia kwa namna gani kuhakikisha kwamba haya majukumu yanarejea, sio maneno tu? Manake tumesema kwa kipindi cha miaka 12 sasa.
Katika miaka hii 12 ama 13 vile tunaelekea, ni kwamba tumeweza kwanza ukiangalia utaona kwamba tumeweza kupanua kama kuanzia pengine 2013 tulipoanza. Nasema kwa mfano tu, pesa ambazo zilikuwa zinatolewa katika serikali ya kati wakipeleka katika serikali za ugatuzi zilikuwa nadhifu sana, zilikuwa kidogo sana. Kama kwa mfano kama Kilifi County ilikuwa inapata kama 4 billion peke yake, lakini tukiangalia sasa katika miaka hii 12 na nusu tukienda 13, tunaona ya kwamba kama serikali ya Kilifi hivi sasa imepitishiwa kwamba ipate majukumu ya bilioni 14 ambazo mimi nina hakika ya kwamba hata ikiwa hazitatosha pesa kama hizo, lakini zitaweza kusaidia mahali pakubwa sana katika serikali ya kaunti. Na mimi nasema, na kitu ambacho ningependa kufafanua ama kukiweka wazi ni kwamba bunge la Senate kazi yake, jukumu lake kubwa katika kipengele cha 96 cha katiba, jukumu lake kubwa sana ni kuona ya kwamba limeweza kuangalia katika maserikali zetu za ugatuzi zimepewa pesa za kutosha, na jukumu letu sisi ni kutetea na kupigania kuona ya kwamba serikali za ugatuzi zinapata pesa nyingi ili kuweza kuleta maendeleo katika serikali za ugatuzi zote 47. Tukisema hivyo ni kwamba katika huu mwaka wa 25-26 sisi tuliweza kupitisha, sisi tuliweza kujaribu vile ambavyo tunaweza kupitisha na tukakubaliana katika bunge la Senate ya kwamba tupitishe bilioni 465 ambazo tulikuwa tumeangalia na tukaona ya kwamba pesa kama hizi, kitita kama hichi kikipatikana, kitaweza kusaidia palipo katika serikali zote 47. Lakini kama unavyoelewa wewe ni kwamba sisi tunasema serikali
Umetaja swala hilo,
nasema ya kwamba ikiwa pesa zile tungezipata tukapeleka, basi wale magavana wanatakana kutumia hizo pesa kuleta maendeleo tukishawapelekea.
umelitaja.
Lakini utaona ya kwamba hapa sintofahamu ilitokea, na hii sintofahamu ilipotokea ni kwamba bunge la kitaifa ambalo sana sana kamati yao hii ya budget na mambo ya finance wanaingilia kati wakisema ya kwamba hakuna pesa, hakuna pesa. Sisi tunawaambia pesa tumeangalia na tumeona pesa ziko. Kwa hiyo sisi tunataka nyinyi muweze kupitisha Ili serikali za ugatuzi ziweze kupata hii. Lakini ukiangalia sana utaona ya kwamba wao walikataa. Tulipoambia tunataka bilioni 465 walikataa, wakasema kwamba sisi tuko na bilioni kama 415 peke yake, hatuwezi kupitisha zaidi ya hapo. Unaona? Kwa hiyo ikawa wako na bilioni 405, wakasema hiyo peke yake ndio iko inaweza kupeanwa. Uelewe ya kwamba sintofahamu hiyo ilibidi tuweke sasa kundi la kuzungumza mazungumzo. Yale mazungumzo, unajua Liz, lazima kama kuna tofauti. Sisi tumesema tunataka milioni 400, bilioni 465. Bunge la kitaifa linasema wao wanataka bilioni 405. Hawawezi kupitisha zaidi ya hiyo. Tukawaambia sisi hatutakubali kabisa, kwa sababu serikali za ugatuzi zinahitaji pesa nyingi kupeleka maendeleo kwa wananchi. Alafu tunaweka majopo sasa mawili ambao watakuwa wanaongea, ili wakishaongea, wakishasikizana, hapo ndio wanakuja na uamuzi wa kwamba ni pesa ngapi ambazo zinahitajika kupewa serikali za ugatuzi. Lakini tunasema ya kwamba wale ambao wanavaa viatu 47 ndio wanaojua viatu hivi vyaumiza wapi. Kama sisi sasa, mimi navaa kiatu cha Kilifi, mwingine anavaa kiatu cha Mandera, mwingine anavaa kiatu cha Narok na Nairobi na pengine kote huko katika nchi ya Kenya. Lakini utaona ya kwamba ndio wazungu wakasema whoever wears the shoe.
Labda nikukatize katika hilo bado.
Yeah. Sema sawa sawa.
Labda nikukatize katika swala hilo ndio unijibu pamoja wakati ambapo unajibu kikamilifu. Ni kuhusiana na swala hilo hilo la pesa ambazo zinakwenda katika mabunge ya, ama katika serikali gatuzi, wakati ambapo nyinyi mnavuta upande huu, nao upande wa bunge la kitaifa wanavuta upande mwingine. Wao walitaka kupitishwa kwa ile RMLF, CDF na baadhi ya mengine. Ina maana kwamba hii vuta ni kuvute, mnajihisi ni kama mmetekwa nyara ikifikia maswala ya kutoa pesa za kaunti?
Mimi naona ni kama kunakuwa na uzushi fulani. Baada ya hii majopo yetu yakishagongana, huwa haina haja ya kwamba sisi tukisema tunataka pesa hizi ziende, sisi pia kama wabunge tumeangalia na tumeona ya kwamba hizi pesa zinaweza kusaidia na zitaleta faida kubwa sana katika serikali za ugatuzi. Lakini ikiwa bunge la kitaifa linaweza kukataa, tuliposema tunataka bilioni 465, Baba Raila Amolo Odinga alisema hiyo ni sawa, na tukawa tumekubaliana hiyo ni sawa. Lakini hawa walipozusha wakasema hawawezi, wanaweza kutoa 405 peke yake. Ikabidi sasa tuende katika wao wafanye kamati yao na sisi tufanye kamati yetu, zikutane, wanaita mediation, wanaenda kumediate pale, alafu watakaokubaliana ndio itakubaliwa. Sasa ndio hapo tuliangukia hapo bilioni 415 ambapo ilikuwa si sawa.
Ehe.
Maanake kwa sababu Senate ikishapitisha inatakana ikubaliwe na kila mtu ya kwamba hii ni sawa, kwa sababu Senate ndio wanaodeal na mambo ya devolution.